Bitok ametangaza kuongezewa kwa mgao wa fedha shuleni kwa kila mwanafunzi, hatua hii ikilenga pakubwa kuimarisha ufadhili wa elimu na kupunguza mzigo kwa wazazi, huku serikali ikiahidi kukomesha changamoto za upungufu wa fedha shuleni. Mwanahabari wetu Faith Wangari ana mengi zaidi.
Leadership, please thank KICD.
Ni afueni kwa wazazi baada ya Rais William Ruto kuagiza kuongezwa kwa mgao wa fedha shuleni ya kila mwanafunzi kutoka shilingi 1420 hadi 2400 kutoka mwezi wa Julai.
The capitation has already been increased. The directive has been given to us. Parliament has been requested to do the same, and there should be no reason why capitation should not get to school as directed.
Katibu Bitok amebainisha kuwa hakutakuwa na sababu ya shule kuendelea kukumbwa na upungufu wa fedha mara tu ongezeko hilo litakapoanza kutekelezwa.
We shall be able to get an agile system, a scalable system, a system that's able to integrate every department, whether it is assessment, whether it's curriculum, whether it's pedagogy, whether it's schools, whether it's universities, whether it's scoops, all of them will be in KEMIS.
Huku akikiri changamoto za kifedha ya awali, katibu wa elimu amekanusha ripoti za hivi majuzi kuhusu wanafunzi wanaodaiwa kuacha shule na kwamba Baraza la Kitaifa la Mitihani halijatoa ripoti kama hiyo. Alisisitiza kuwa serikali imefikia kiwango cha mapito kwa asilimia 98 na kwamba wanafunzi wowote watakaobainika kuacha shule watarejeshwa kupitia shughuli maalum.
The chiefs have been given express orders that they must ensure that there is no learner in their locations, in their jurisdictions, who stays at home and does not go to school. So that is what we are working on. And we are confident we will achieve 100% transition.
Hii ni baada ya rais kutoa onyo kali kwa wakuu wa shule kutumia mgao wa fedha shuleni kama ipasavyo. Faith Wangari, Runinga ya TV47.